Kwanza kuanzisha mradi wa ushoni ambao tulianza pale kwa Sheha. Kwa mwanzo tulianza na mama yetu alitusaidia virahani kwa ajili ya kwanza virahani viwili. Kwa tukaanza, baada ya kuona vijana tushaanza kuwa wengi, kwa tukaamua kutafuta eneo tukaanza kukodi hapa. Tukabahatika kupata ile program ya ajira kwa vijana ambao wilaya nzima tulikuwa vijana 40, lakini ushoni tulikuwa vijana 20. Changamoto zipo kwenye hizi mashine. Na kama ulivyosikia, mashine hizi unaziona zinang'ara, lakini mashine hizi zote ni mbovu. Zote hizi mashine unaziona zote hazifanyiki hata moja hizi. Umeona tumeweka mapambo tu na nyingine ziko chini huku. Umeona mashine hizo? Mbovu kabisa. Maana kama nikushona yangu yako moja basi simalizi. Ni lazima nipumzike, ipoe kama nikifunga mota mpaka kwa baada ya masaa 2 afu ushone tena. Kwa hiyo vijana wengi wakaona hapa tunakuja tunakata nguo asubuhi, mashine zenyewe mbovu. Kwa hiyo kama vijana wengi wakakata tamaa. Hatimaye tukabakisha kama vijana 6 tu.
Kimsingi nataka nizungumze machache kwenye hili, na ndio maana nikaana kuhimiza sana mheshimiwa, ile miadi yetu bora tuitekeleze. Tumechukua hatua sisi kama serikali kwanza ya kukaa na yule mdau na kuona kwamba fault iko wapi. Yako mambo mengi ambayo yamejitokeza kwenye hili, na sitaki kuwa kupindisha kwa kiasi fulani. Wizara pia tunabeba hilo jukumu tena kwa kiasi kikubwa, lakini kibusara na kiungwana tumezungumza naye na tutapata ile refund ya vyarahani iliyokuwa vizima kabisa. Kwa hivyo tumetafuta wadau, kwa maana wataalamu kabisa wa masuala haya ya ushoni, na wametoa zile specification ambazo ndo zenyewe manake. Kwa hivyo tutapata vyarahani vingine vipi. Salamu aleikum. Haya, asante sana.
Tunachoma madirisha, milango kama mnavyoona hapo, tunatengeneza vitu tofauti tofauti. Sasa changamoto kila pahala hapakosi changamoto. Sasa changamoto zilizokuweko hapa kubwa, banda letu kama mnavyoliona limechakaa, imeoza nguzo kabisa hiyo. Umeona? Sasa kitu tulichotaka kufanya, lakini tunakuwa tuna uzito kwa sababu pesa tunaoipata hapa haitukizi kufanya mambo makubwa. Yaani hata hapa kama ingekuwa tuna uwezo tungejenga hata orofa, lakini sasa uwezo huo hatuna.
Changamoto za hawa wanangu walipo hapa, nazungumza kwamba watu wa manispaa saa nyingine ni watu wanaturejesha nyuma, wanakuja kuwakamata katika mazingira ambayo kwa bunduki hapa na mitutu, wanakimbia wanajichuna kidogo. Manispaa wanapotaka kufanya masuala kuja kudai, kama alivyozungumza bwana mdogo huyu, kipato kidogo, manispaa anataka 120,000 si na 20 au 180,000, itatokea wapi hapa? Lakini wakija nasema mageti haya mageti vyuma vimeletwa. Kwa hiyo changamoto yetu ni kwamba kwanza tuundiwe ushirika, halafu huo ushirika kuundwa, ina maana mtuletee taaluma, unaundwa vipi, inakuwa vipi, inafanyika vipi mpaka inakuwa ushirika kamili. Hatuwezi tu tukakurupuka kwa jambo tusilolijua.
Kwanza napenda kutanguliza shukrani za dhati kwa kututembelea siku hii ya leo, kuja kutuangalia si vijana jinsi ambavyo tumeamua kujiwezesha wenyewe. Tunashukuru sana. Japokuwa kuna baadhi ya changamoto kidogo tunakabiliana nazo, na changamoto hizo ni pindi pale tukipata matatizo katika hivi vifaa vyetu ambavyo tunafanyia kazi hivi kama mashine, grinder, kidogo zikitokea kuharibika tunakuwa na ugumu wa kufanyia marekebisho. Kwa mfano tuna mashine moja ndani imeharibika, tuna grinder imeharibika, lakini tunashindwa kufanya marekebisho kutokana na tumeajiri vijana wengi hapa. Yaani idadi rasmi ipo 10, lakini wapo wengine ambao wanafanya kazi na kutoka wale. Kwa hiyo idadi rasmi ipo 10. Sasa katika kazi kama hivi ikitokea, mgao unakuwepo, lazima tupate wote. Sasa tunashindwa kupata hata ile asilimia kusema tunaweza tukafanya repair kwa vile vitu ambavyo vimeharibika kutokana na tumeajiri vijana wengi. Na lengo la kuajiri vijana ili kusudi wasifanye vitu vingine ambavyo haviendani na niseme haviendani na haki au katika utafutaji halali. Kwa hiyo tunafanya kazi kama hivi pamoja, kinachopatikana tunagawana.
Kikubwa mimi na mambo kama mawili tu makubwa. La kwanza tumechukua hii concern ya kuboresha mazingira na vifaa. Kikubwa tu ni kujua vifaa vingapi vinavyohitajika. Hiyo itakuwa ni hatua ya pili. Watapita watu wetu wa tathmini, watakuja hapa, watachukua Chukua yale mahitaji na inshallah ndani ya muda mfupi tutaleta vile vifaa. Lakini vifaa hivi sasa, kwa sababu ni tunataka vijana wengi wafaidike, na nyinyi mkisha kujiweza zaidi muweze kurithisha wengine kama nyie, vitakuja vifaa kwa njia ya mkopo, kwamba tutatoa ile mikopo nafuu, sio ya pesa, ya hivyo vifaa, kwamba mtu anakuja hapa na kuulizeni mnataka ehe nini na nini, mnasema mahitaji yote, plus hiyo kutengeneza mazingira kwamba okay, basi mkataba utakuwa ni kwamba kila tukifanya kazi kuna asilimia fulani itakuwa inarudi serikalini, kwa sababu vijana tuko wengi. Nyie mnafahamu kila siku watu wanazaliwa na kila siku watu wanaongeza miaka. Sasa ifikie pahala tuwafikirie pia na wale wenzetu wanaokuja. Tukisha kujiboresha sisi na sisi tuwekee akiba wenzetu ambao wanakuja. Haya ni mambo ambayo yatakuwa ya kuendelea.
Tunashukuru sana kwa leo mmekuja kututembelea viongozi wetu, japo mheshimiwa huyu tunaye kila wakati, lakini tunashukuru nawe kwa kutuletea. Kwa alikuwa yupo ndo kakuona, alikuwa hayupo atasikia kutoka kwetu sisi. Shughuli zetu rasmi ni kwamba hapa tunatumia mabodaboda ndo kama haya, na shughuli zetu tunashirikiana kwamba jinsi ya kijiji chetu cha Nyamanzi ni kidogo sana, lakini ndo tupo tunaishi kienyeji kindugu. Changamoto zetu kwanza la hapa mheshimiwa, kwamba hali kama unavyoiona vumbi, maana hata tushinda viatu na tushinda kuvaa kwa vumbi.
Natoka huko mbali huko jimbo leo nimelizunguka kweli kweli, na tumepitia vijana wanajifundisha na wanajishughulisha na mambo ya welding, na sasa hivi hapa nimekuja kwenu bodaboda na mambo hayo hapo. Lengo kwa sababu tunataka kufanya mradi wa serikali wa kutoa mikopo nafuu kwa kuwawezesha vijana, kwa sababu tusidanganyane, serikali haitokuwa na uwezo wa kumfuata mtu kwake akampa kitu bure akamwambia hichi shika, kwa sababu kila siku watu wanazaliwa, watu wanakuwa na wanataka kusaidiwa pia wote kwa kupitia serikali yao. Kwa hiyo nini kifanyike? Basi tuombe mikopo nafuu, tuwape vijana wetu wafanye biashara, wanapopata angalau pasenti ndogo irudi serikalini kuja kumsaidia kijana mwingine, kwa sababu vijana tuko wengi. Kikubwa tu kwa sababu ni mambo ya kiserikali yana utaratibu wake, na mara nyingi serikali inakuwa inachukua kwa vikundi, inasaidia watu kwa vikundi, hata kama kwa kopesha inakopesha kwa vikundi na si mtu mmoja mmoja, kwa sababu mmoja mmoja tutakuwa hatuwezi kukumalizeni. Mheshimiwa Dr. Mwinyi atatoka madarakani bado ndo kwanza na vijana 10 wakati ajira 300,000. Tutakuwa hatuendi na uhalisia, na tunataka tufanye kitu ambacho kitaenda na uhalisia. Kwa hiyo kimsingi mkopo utatolewa, lakini ule mkopo wenyewe tunakuwa tunaangalia ile mahitaji ambayo ya muhimu zaidi. Kwa mfano swala la leseni, huwezi kumwambia serikali akukatie leseni. Tuwe wa kweli. Umeshaamua kufanya biashara ya bodaboda, utajifundisha ile bodaboda, utapata leseni we kama we. Serikali unaweza kumwambia bwana, mimi nataka unikopeshe bodaboda ili sasa nipakie abiria wangu, alafu mwenyewe kila mwezi nitakuwa na mimi narudisha kidogo kidogo serikalini mpaka pesa ya watu itapokamilika. Ushanifahamu? Kwa hivyo mimi nataka niwaahidi kwamba naamini hapa kama kutakuwa na vijana wanahitaji kukopeshwa bodaboda, serikali tunabeba jukumu hilo.
Tulikuwa tunatumia madawa lakini tumeamua kuacha na tumeamua kujipa jina letu hapa tunaitwa Suluhu. Zaidi Suluhu, kama tumeamua kujisuluhisha wenyewe, tuache madawa tuendelee kufanya kazi. Changamoto zinazotukabili sisi, vitendea kazi ndivyo tulivyokuwa hatuna. Tunatengeza Vespa okay, lakini nataka kutoa suspension, inabidi tuipeleke wapi? Kisauni. Inabidi yule ajira kujiajiri sisi tunaenda kuwapa watu senti wenzetu kule waifanye ile kazi, alafu sisi tuje kuimalizia. Kwa hiyo mheshimiwa, naomba utusaidie vifaa vya kufanyia kazi, spana na jengo letu linalotutizama utuweze kutumalizia au tuweze kutusaidia utapofika, utuleje hapo milango tuwezekee, lakini tupate kujiajiri zaidi au tuweze kujilipa sisi wenyewe angalau mwisho wa mwezi, sababu nakuja mtu leo anafanya kazi kaipata 500 kamgaia mwanafunzi wake kaondoka, kesho harudi tena. Tunaweza kumtafuta yuko wapi, hatumuoni, sababu anajua hapa akaja maslahi yake anayopata madogo. Lakini tukawa tuna uongozi kamili, tutakuwa bana, kwa nini hujaja? Tunaweza kumjaji, na kesho atapokuja tutamuuliza bwana, kwa nini jana hujaja? Ataleta statement zake zote kwa pamoja. Kwa hiyo tunaomba tusaidie, mtuweze kutusajili, tuweze kufanikisha, tuweze kuichangia serikali kupata mapato, na sisi tuweze kujiajiri wenyewe tu bila kutafuta tafrani mitaani, kukera huku na huku, tuweze kutulia maskani yetu hapa kama kawaida.
Kwa hivyo serikali imekuja na mpango wa kutoa mikopo nafuu kwa vijana, na mikopo yenyewe wala si pesa. Ndo kama hivi ishakuja hapa, baada ya mimi watapita watendaji, watataka mahitaji yenu, mtaandika na wala msije mkabakisha kitu. Wataka masindano inahitajika, nyie andikeni, mtapewa vifaa vyote kwa mujibu wa mnavyohitaji. Kwa hiyo mkihitaji vifaa 10 mtapewa hivyo hivyo 10, yani kwa mujibu wa tulivyojipangia. Halafu mtapewa muda Wa kuanza kutumia na kuanza kuzalisha. Hili duka ndio maana niliuliza duka la nini? Manake hili mnaponambia ni duka, nataka muweke spare, muuze spare, na kweli mtu akipita ataona. Kwa hiyo sisi tutakachokifanya, tutakopesha mabati, tutakopesha simenti, duka litamalizwa. Tutakopesha vifaa vitaingizwa ndani ya duka, mtaanza kuuza, kwa sababu tusidanganyane, vijana tuko wengi na Unguja kutwa tunazaa asubuhi na jioni. Sasa wanakuwa wengi, tukisema tu focus kwenye kukugaieni nyie, wale wengine watakaokuja tukumbuke watakuwa hawana msaada. Lakini tukikopesheni, mkizalisha mkapata kurudisha ile pesa serikalini, atapokuja naye atakayefikia umri wa kijana naye anapata. Kweli si kweli? Kwa hivyo kimsingi mimi ninachokuombeni kitu kimoja tu, muwe serious. Na mimi najipa moyo mko serious, kwa sababu msingeweza kupoteza muda wenu mkakaa hapa. Pamoja na kwamba hali ni ngumu, kipato ni kidogo, lakini wenyewe bado mpo. Na nimefurahi sana nyinyi mmepata credit. Nimeambia Mheshimiwa Mwanaasha kwamba tunapokuja ukanda huu wa huku, bora nyinyi mtakuwa ndio wa mwanzo kupata fursa hii, kwa sababu mumeamua kuachana na masuala ya madawa. Wengine nimeambiwa walikuwa wamepata huo mtihani, lakini wameachana na hayo mambo tena kwa muda mrefu, na mumeweza kusustain kubaki hapa, sio jambo la mchezo.
Na nawaambia kila siku kazi yangu kubwa mimi mwakilishi kule barazani kusemea changamoto zilizokuwepo katika jimbo. Na bahati nzuri mwenyewe ulikuwa shuhuda, nilikukamata sana katika kipindi kile cha budget na uliniahidi kwamba utakuja. Niwaambie ndugu zangu, Mheshimiwa Waziri amekuja kwetu na amekuja kwa nia ya kutusaidia kama vijana, lakini na mimi nawaahidi kama mwakilishi wenu niko pamoja na nyinyi na tutashirikiana na kila hatua ambayo tutafikia. Na imani mheshimiwa alichokisema mimi namwamini, lakini nitamkumbusha.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.